Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Endelee kuizungumza michezo, mtazamaji wa Sanga TV. Nipo na Dr. Mohamed Hamisi. Ikumbukwe baada ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kutamatika, hiki ni kipindi cha usajili. Dr. Mohamed yupo vizuri sana kwa namna ambavyo ni nani anaingia ama nani anatoka. Usajili tutaupata hapa akiwa anajiita mzee wa za Cuba. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao ni kama bado kuna fukutu linaendelea kwa namna moja ama nyingine. Ni kipi kinaendelea? Karibu sana tuzungumze na Dr. Mohamed. Dr. upo vizuri?
Safi, niambie.
Mambo yanasonga.
Alhamdulillah.
Hali ya hewa Msimbazi kuna namna ambavyo bado imeendelea kama si nzuri sana. Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona kuna picha zikiwa zinasambaa kuhusiana na kwamba wamekaa kikao kwa namna ambavyo maandalizi kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ni kama viongozi wanawatoa shaka wanachama na mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanauendea msimu wa 2025 2026. Dr. Ahmed anasema muwe na uvumilivu, kuna vitu vizuri vinakuja.
Uvumilivu upi? Kwa sababu zipi tuwe wavumilivu? Mwaka wa kwanza tuambia tuwe wavumilivu. Mwaka wa pili tuwe wavumilivu. Mwaka wa tatu tuwe wavumilivu. Mwaka wa nne tuwe. Hatuwezi kuwa timu ya design hiyo kila siku kuvumilia. Na ni ukweli usiopingika. Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha maswabilina, kwamba kila wenye kusubiri wako pamoja na Mwenyezi Mungu, lakini subira huwa na mwisho, huwa na kikomo chake. Sisi wana Simba tumefika hatua uvumilivu hatuna. Hakuna tena masuala ya kuvumiliana. Unavumiliana kwa kipi?
Dokta, hakuna uvumilivu?
Unavumilia kwa kitu ambacho hakipo. Hawezi kuwa na uongozi huu huu uliopo madarakani alafu utarajie utapata mambo mazuri msimu ujao. Ni uongo wa mchana ambao watu wazima tunadanganywa. Na mtu mzima akikudanganya maana yake amekudharau. Kwa sababu watu ni wale wale, vitu ni vile vile, mifumo ni ile ile, kila kitu kinakwenda kile kile. You will never expect changes. Kuna mwanafalsafa mmoja duniani maarufu sana anaitwa Plato Aristotle, anasema you will never expect changes unless you change yourself. You will never expect changes unless you change the normal situation ambayo wewe unaishi nayo kwa wakati huo. Huyo ndio Aristotle. Huwezi kupata mabadiliko kwa kuishi maisha yale yale, vitu vile vile. Never. Otherwise Yanga ataendelea kuwa bingwa miaka 10 ijayo, ataendelea kutufunga asubuhi, mchana, jioni, atatufunga anavyotaka. Kuwa na viongozi hawa wa Simba.
Dokta, vikao vimeshaanza Msimbazi. Hii ni ishara kwamba wanataka kuanza msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara vizuri.
Msimu uliopita pia walikaa vikao kama hivi hivi. Mwisho wa siku tumepigwa nje ndani na Yanga, tumekosa ubingwa, hakuna ambacho tumechukua. Hata kombe la FA tumeshindwa kupata. Hata kombe la FA tumeshindwa. Tungeshiriki hata Muungano Cup tusingepata. Yanga siko kule, angetufunga pia.
Hata mngeshiriki muungano.
Tusingepata, sivyo Yanga kule, angetufunga, tungepata wapi? Yaani kila kombe ambalo Yanga anashiriki nchi hii hatupati kwa sababu hatuna viongozi ambao wanaweza kumfunga Yanga. Viongozi hawa tulionao hawa wote wameshakubali Yanga ni timu bora na hatuwezi kumfunga Yanga. Kwani husikii? Hata msemaji aliandika anakiri Yanga ni bora na mpinzani wetu alikuwa bora zaidi yao. Kwa hiyo wote viongozi wetu wa Simba wote washakubali kwamba Yanga iko vizuri na tuko tayari kufungwa na Yanga. Utamfungaje Yanga sasa? Kwa hiyo niseme tu we need changes. Tunahitaji mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba ili tuweze kuifika kwenye nchi ya ahadi. Kukosa ubingwa miaka 4 kaka inauma sana. Miaka 4 maana yake ni mtoto anayesoma huyo mkubwa.
Form 1 hadi form 4.
Mkubwa ameanza form 1 mpaka form 4, mtoto ambaye amemaliza chuo kikuu na yuko mwaka mmoja nje mtaani anahangaikia kazi.
Subiri kazi.
Unanielewa vizuri? Miaka 4 sio midogo kaka. Huo uvumilivu unatoa wapi?
Unapata nguvu gani wewe ya kuja mbele yetu kutuambia kwamba tuvumilie?
Ahmed amesema tuwape muda viongozi.
Muda upi wewe? Wanatakiwa waondoke hawa. Muda gani?
Dr. naomba urudie hapa kwamba
Hawa wanatakiwa waondoke hawa viongozi madarakani.
Ahmed amesema tuwape muda viongozi.
Kaka, muda gani bwana? Tunadanganyana asubuhi, mchana, jioni, si watu wazima wewe.
Kwamba hakuna muda wa kuwapa kujitathmini wale waliowakosea.
Upi? Kwa yapi? Hawa wanatakiwa waondoke madarakani, wajitathmini kwa kipi? Na kati wameshafanya makosa tumeyaona, ubingwa tumekosa, tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, timu haieleweki, migogoro ya ndani ya klabu, wachezaji wanagoma, mishahara hakuna, wanasubiri nini hawa?
Muda aliozungumzia Ahmed ni upi sasa? Uvumilivu huo ni upi Ahmed ambao yeye kama msemaji wa klabu ameumaanisha kwa wanachama na mashabiki wa Simba?
Mimi sikubaliana na hilo swala la kuvumilia. Unavumilia nini? Unavumilia kwa ambacho hakipo. Mwaka jana tuliambiwa tuvumilie kwa kauli hizi za Ahmed Ally. Vumilieni, tukavumilia, tulipata ubingwa. Ndio kwanza Yanga akatutoboa nje ndani na tunaitwa Viola, bonge la dada.
Ahmed yeye anazungumza kwamba huu ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwa Simba na wamefanikiwa na wamekuwa na timu bora. Hii kauli ya Ahmed ipoje Dokta?
Mafanikio yapi tumepata?
Yeye amesema ni mwaka wa mafanikio kwa Simba.
Upi? Kwa sababu mafanikio ya klabu yote duniani ya mpira wa miguu ni kuchukua mataji. Kama alivyofanikiwa Liverpool mwaka huu, kama alivyofanikiwa Barcelona kuchukua taji la Liga, Liverpool taji la EPL, Yanga Afrika wamechukua mataji 5 na ligi kuu. Hao ndio wamefanikiwa. Yanga ndio kafanikiwa mataji 5. Msidanganye bwana, sio watu wazima, tuna kitimamu.
Kwa hiyo Ahmed
Nisikilize kwambie kitu kimoja. Mimi nazungumzia klabu hapa. Unanielewa? Nazungumzia sisi tumeferi, ni ukweli usiopingika, tumeferi miaka 4.
Club.
Yanga kafanikiwa miaka 5. Unanielewa? Yanga amefanikiwa miaka 5 kwa vitu hivi.
Vinne.
Uongozi wake imara chini ya engineer Arafat Haji, kamati tendaji. Umoja wao na mshikamano wa klabu yao kuanzia kwenye uongozi, wanachama wanaongea lugha moja, mashabiki wa Yanga wanaongea lugha moja, na wakiona lao ni moja, wakisema A ni A. Uliona hapa kwenye kampeni ya hatuchezi, ilikuwa hadi kichaa mtaani anasema hatuchezi.
Ali
Hao ndo Yanga, umoja wao, unanielewa? Wanathamini viongozi wa Yanga, wanathamini wanachama wao. Simba hilo jambo halipo. Viongozi wa Simba hawatuthamini.
Viongozi wa
Kwanza sio wasikivu walio wengi, sio wasikivu. Mangungu mwenyekiti wetu sio msikivu, hathamini wanachama, hathamini mashabiki, anatudharau, anatuona sisi mtambara deki. Unanielewa? Katugawana mashabiki, tumegawanyika, katengeneza makundi makundi. Ana watu wake special ambao akiwa na jambo lake la msingi anawaita Gamina Launch pale, wanaongea mambo yao, wanaadhimia mambo yao. Huyo ndo kiongozi wetu tunaye. Yanga wamekuwa na wameshikamana kwenye kamba iliyonyooka, wanaongea lao. Lao ni moja. Mtu akisema A, kuanzia uongozi mpaka wanachama, mashabiki wote ni A. Timu yao ni nzuri, wameijenga, ndio maana wamefanikiwa miaka 4. Unanielewa? Simba sisi tumegawanywa, matawi yamekufa, wanachama sisi hatuelewi. Leo kuna tawi hili aliongea tawi lingine, kuna huyu haongee na huyu. Ni wanachama wa klabu ya Simba. Yanga wakiongea nao moja, ndio maana influencers wa Yanga wana nguvu kwa sababu wana umoja. Sisi hata influencers wa Simba tumegawanyika. Kuna huyu amkubali huyu, kuna huyu amkubali huyu. Kuna huyu hamkubali kiongozi, kuna huyu anamkubali kiongozi.
Hamkubaliani wenyewe kwa wenyewe.
Kuna huyu ni chawa kiongozi, kuna huyu sio chawa kiongozi. Unanielewa eh?
Hamna mshikamano.
Hatuwezi kufanikiwa. Simba tumejawa na unafiki.
Simba, naomba urudie kauli tena.
Tumejawa na unafiki mwingi. Simba tumejawa na unafiki mwingi. Kwa sababu gani? Unafiki ni kile unaona ubaya upo, kuna maovu yamefanyika, kuna madudu yamefanyika, hutaki kuyasema hadharani na ukweli ili kulinda maslahi yako binafsi wewe na kiongozi wako madarakani. Huo ndio unafiki. Ndio ambao tunao Simba.
Kwa Simba unafiki huko.
Yanga wao wakiona kuna timu yao inakwenda shimoni, wao wanaacha unafiki, wanaweka pembeni, wanapambania timu yao kabisa.
Yanga anasema ukweli.
Wakiona timu yao inaelekea pabaya, wanaachaga unafiki, wanapambania timu yao, hawamuogopi mtu. Simba waoga ni wengi, wengi ni makunguru, wengi ni maoga.
Simba
Simba waoga ni wengi kuongea ukweli, na ukiongea ukweli unatengenezewa vikao.
wakina Kisugu wazungumze ukweli.
Mimi simtaji mtu hapa, simtaji mtu. Simba waoga ni wengi kwa sababu wengi wana maslahi binafsi na watawala walioko madarakani. Kwa hiyo sisi tunataka tubadilike, tuwe kitu kimoja, tuungane kuipigania klabu yetu ya Simba. Inazama. Masuala ya kujifariji, nikuulize swali. Klabu ya Simba na miaka mingapi imeanzishwa? Miaka 89.
Mwaka 1936 of course.
6. Ina miaka 89, si ndio?
Tumeanzisha klabu tuwe timu namba 2 kila msimu, kisha ni timu namba 2.
Of course, hapana.
Tulianzisha klabu kwa mazungumzo gani?
Mafanikio ni kuona klabu inatoa ubingwa, hilo ndio fanikio la kwanza.
Sasa wananiambiaje tumefanikiwa? Wewe si ni muongo. Waache kutudanganya, tumefanikiwa hapa, tumechukua ubingwa. Hatujafanikiwa, tumefeli.
Simba wanatengeneza timu, ile kauli.
Kaka, hii kauli inatuumiza na hii kauli ya kutengeneza timu ndio ambayo inatuumiza.
Kauli. Naomba urudie kauli tena dokta, kwamba
Nakwambiaje? Hii kauli ya kutengeneza timu ndio kauli ambayo inatuumiza na viongozi wengi wamejifikichia kwenye hii kauli.
No.
Simba sio academy kaka, wala shule ya mpira.
Naomba urudie kwa mara nyingine dokta, huenda nikahesabu nikakaa nayo.
Nimekwambia hiki kichaka cha kutengeneza timu ndio kinachotuumiza sisi. Unanielewa? Yaani viongozi wametengeneza mifumo ili tukikosa ubingwa wasiwe na lawama.
Huu ni mfumo ambao umetengenezwa
Yaani mfumo umetengenezwa ili wakikosa ubingwa tuseme tulikubaliana kutengeneza timu. Sisi hatutengenezi timu. Hii sio academy. Hii sio Alliance Arena. Hii sio Alliance ile ya Mwanza Academy. Unaelewa vizuri? Hii wala sio Dr. Mo Sports Academy. Hii ni klabu ya mpira kubwa ambayo ni title contender. Ni klabu ya mpira kubwa ambayo inaweza kuchukua CAF Champions League. Ni klabu ya mpira kubwa ambayo inaweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Leo kutuletea falsafa kwamba tunatengeneza timu, watuongopea, wewe ni muongo. Hatutengenezi timu. Tunataka tusajili wachezaji ambao watakuja kukliki moja kwa moja kwenye mfumo wa klabu ya Simba, watupe mataji. Sio kuletea wachezaji waje kukaa Simba miaka 5, miaka 10, ni waajiriwa wao hii timu ya vijana
Dokta, kuna baadhi ya wachezaji ambao mmewasajili mwaka huu ni kama wamekuja kukua.
kabisa.
Kama nani?
Siwezi kuwataja
Naomba urudie. Dokta, kuna baadhi ya wachezaji mmewasajili mwaka huu ni kama wamekuja kukua Simba.
kabisa, wapo wengi tu, siwezi kuorodhesha, lakini watu wanajulikana, fuatilia utawajua.
Naomba tuwaorodheshe. Kama
Nitaka kuambia kwamba klabu ya Simba ni klabu ya makombe, ni klabu ya mataji, sio klabu ya kuja kupata mchezaji akae miaka 7 au 10 ndio baadaye miaka 8 aanze kuonesha ubora. Hatutaki mambo hayo.
Tumekubaliana kwamba Simba walisajili wachezaji ili waje kukua pale.
Kwa kigezo cha tunajenga timu inawezekana, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya utoto huoni, lakini ili tuwe klabu ya mpira tusajili wachezaji football professional wazuri ambao watakuja kutupa matokeo, wapambane na Yanga, wapambane na Azam, watupe matokeo.
Kwamba Simba
Huwezi kuwa bingwa nchi hujamfunga Yanga, ni uongo, kwa sababu Yanga sio title contender, ndio ambaye mwenye taji lake, ndio bingwa tetezi. Ili uwe bingwa unatakiwa umpe nini? Umfunge Yanga. Msimu huu timu pekee miongoni mwa timu ambazo zimempa Yanga alama 6, na sisi Simba tumo, katupiga nje na ndani.
Alama 6. Naomba urudie kauli kwamba dokta,
Nimekwambia msimu huu miongoni mwa timu ambazo vibonde tuliompa Yanga alama 6 na Simba tumo.
Kamipiga.
Tumepigwa nje ndani, katupiga nje na ndani.
Naomba urudie kwa mara nyingine.
Nakuuliza swali, hebu jiulize swali kaka, una timu inakwenda kushindana mashindano makubwa au una timu inakwenda kucheza mchezo mkubwa wa maamuzi ya mwisho? Simba inakwenda kucheza na Yanga mchezo wa mwisho wa tarehe 25 ambao utaamua bingwa, utaamua wa ligi kuu Tanzania dhidi ya mtani wako nani?
Bingwa bara Simba.
Yanga na Simba. Unanielewa vizuri? Unakwenda kupeleka timu uwanjani, mashabiki wako wa klabu ya Simba, wanachama wako, hujatuambia kama mechi ipo. Wewe una lengo gani? Si una lengo kutuuza sisi? Tumeuzwa kaka, tumeuzwa.
Simba
Wewe unapeleka timu uwanjani, hujatuambia mashabiki kama mechi ipo. Tukikupigia simu, kiongozi, mechi ipo, unasema haipo.
patikani.
Taarifa ya mwisho ya klabu inasemaje?
Tucheze.
Hatuchezi. Kama hatuchezi zaidi ya tarehe 15, maana mechi hamna. Viongozi unawapiga simu na kuambia hizo habari. Haya, kilichowafanya viongozi wapeleke timu tarehe 25 kucheza na Yanga ni nini?
Naomba urudie.
Nakuuliza swali. Kilichowafanya viongozi wa Simba wapeleke timu kupeleka kucheza dabi ya Kariakoo tarehe 25 ni kitu gani? Na wakati wao wanatuambia mechi hakuna. Inafika siku ya mechi tarehe 7, saa 7:36 mchana, masaa matatu kabla ya mechi, watu postia na page ya Instagram ya klabu kwamba tutakuwepo.
Kuwepo.
Wanangu, tumeuzwa.
Simba.
Viongozi wa Simba wamepeleka ile timu kumpa ubingwa Yanga.
Viongozi wa Simba.
Wamepeleka timu uwanjani kumpa ubingwa Yanga.
Dokta, wapo baadhi ya
Nisikilize, tulia kaka, umetumwa kaka. Kama umetumwa funga mic yako ondoke.
Dokta,
Kama umetumwa chukua mic yako ondoke. Acha niongee. Sio nzuri. Kama umetumwa niambie, ufunge mic yako ondoke, niache kuongea. Sawa?
tuendelee.
Tulia. Kiongozi, unajua hii timu inakwenda kupambana na timu bora kama Yanga. Inakwenda kupambana na timu kama Yanga ambayo imetoka kushiba jana.
Bosi wao amewapa milioni 500 mpaka bilioni, wamelala nazo majumbani kwao. Unanielewa? Hizo hela wamegawana wachezaji, na bosi kawaambia kesho ni vita, kapambaneni. Kesho unaipeleka timu uwanjani na njaa, wachezaji wanadai mishahara miezi mitatu, wanadai posho, hujawapa hela.
Ni vita.
Mohamed Dewji Mo, mwekezaji wa klabu ya Simba, ametoa fedha nyingi za kulipa posho na mishahara kwa wachezaji, kawapa uongozi. Uongozi mmekaa nazo hizo hela, mmefanya nini? Wachezaji hawajapata. Mimi nimeongea wachezaji 8 wa Simba, 8. Wengi wanasema wameenda kucheza mechi ya dabi hawajapata hela.
Naomba rudie Dokta, umeongea.
Na wachezaji 8 wanasema wameenda kucheza mechi ya Kariakoo dabi hawajapata hela zao.
Wachezaji hao wamekuthibitishia kabisa
100%. Kama kuna kiongozi anabisha aje atoke hadharani aseme
kwamba wachezaji hawakulipwa.
hawakulipwa kaka, ni ukweli mtupu. Unapelekaje timu ikacheza na mpinzani mgumu kama Yanga, hujalipa pesa wachezaji? Maana yake umeandaa mazingira sisi kufungwa, umetuhujumu wewe kiongozi.
Mmehujumiwa.
Tumehujumiwa sisi kaka. Unaelewa vizuri? Unapeleka timu uwanjani. Haya, wachezaji wakagomea mchezo. Wakaambiwa, oh, chezeni half time hela zenu zitaingia. Kaka, wamekwenda kucheza, ndio maana half time hakupatikana goli. Ilikuwa ni kazi kweli kweli.
Wakakaza.
Unaelewa vizuri? Kaka, half time wanarudi nyumbani, wanaangalia simu zao. Hakuna muamala wa transaction.
Waliambiwa wataingiziwa kwenye simu.
Si unajua sisi tuna account za benki, kwa account ya benki. Hela ikiingia kwenye benki, kwenye benki, si unajua unapata message.
Message unaipata.
Yes. Watu kuangalia msitutalieje.
Dokta.
Tunarudi kipindi cha pili tukacheza gongo mbili. Sasa ukiwa kiongozi kama hawa ambao wanapewa pesa na mwekezaji nyingi za kuendesha timu, hizo fedha wanafanya vitu vyao binafsi kwa maslahi yao binafsi, sio maslahi ya klabu. Hawatufai.
Dokta,
Niwaambie kitu. Uongozi wa klabu ya Simba unatakiwa ujiuzuru wote pale.
Uongozi wa Simba
Ujiuzuru wote.
hakuna mtu ana
Kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya mpira. Wameshindwa miaka 4, watuambia nini hawa? Wameshindwa miaka 4 kaka.
waachie ngazi.
Waachie ngazi, ile bodi ivunjwe, mwenyekiti Mangungu ajiuzuru na wale wajumbe wake bodi watoke madarakani. Tuchague watu wengine. Uitishwe mkutano wa dharura wa wanachama ambao tutaitisha uchaguzi wa dharura. Wenye sifa wengine wa kuongoza timu mbona wapo, watakuja. Na ule upande wa Mohamed Dewji Mo avunjwe, wale wajumbe wake bodi atoe wote, atuingizie watu wengine wapya ambao ni sura mpya waje kupambania klabu.
Dokta, mambo ni mengi sana kwenye hilo, natumai tumeongelea kwa upana sana. Tugusie ili tumalizie, tugusie tetesi za usajili kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama wanajipa moyo ya kwamba Simba na Yanga ni kama wagonjwa wa malaria, wanachukua ubingwa kwa kupokezana. Tumai kuna siku maalum tutakuja kuzungumzia mambo na umeitenga kabisa, tutakuja kudiscuss na tutakuja kuongelea kwa ukubwa sana. Kipindi cha usajili hiki mambo ni mengi sana. Simba unaambiwa huyu anatoka, Young Africans huyu anatoka, mambo yamekuwa mengi sana. Kuna taarifa pia ya Mudathir haya kwamba simu imepokelewa Msimbazi. Dokta, tupe mambo ya usajili za Cuba zinasema.
Sasa jiulize swali. Kiongozi wetu sisi anakaa na wanaviti wa matawi pale kwa Mina Lounge, anaanza kuambia mwekezaji wetu hafai, mwekezaji wetu hatoi hela. Haya, kama hatoi hela, toa hela sasa za usajili tuone. Si usajili umefika? Toa hela za usajili. Kuna watu wameanza kumpaka matope mwekezaji wetu kwa sumu anaoitoa kiongozi wetu wa klabu, kuonekana mwekezaji wetu hafai, kwamba hatoi hela. Kumbe uongo mtupu, hela anatoa zinaishia mifukoni mwao. Wapigaji ni wengi pale Simba. Haya, usajili hapa, toa hela tuone. Wana Simba, tumheshimu Mohamed Mo. Tumthamini mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Hakuna siku tutalia sana na kusaga meno kama Mohamed Mo ataondoka na klabu ya Simba. Mohamed Dewji Mo tunatambua mchango wake, tunamthamini, tunatambua ambapo ameitoa Simba hii kutoka klabu namba 57 barani Afrika kuwa klabu namba 5 barani Afrika. Sio kazi ndogo. Mohamed Dewji Mo mchango wake ndani ya klabu ya Simba ni wa jasho, hali na pesa. Kuna wengine mchango wao ni maneno tu, hela hawatoi, lakini Mohamed Dewji anaweka hela, anasajili wachezaji, anatoa hela za kambi, anatoa hela za mishahara Mohamed Dewji Mo. Lakini kuna watu ndani ya klabu ya Simba wanampiga vita, wanataka kumchafua Mohamed Mo ili tumchukie sisi wanachama, wampe timu mtu waliyemwandaa. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Kipindi cha usajili watu wote kwenye bodi pale hawatoi hela, Mohamed Dewji Mo ndo anatoa hela, lakini bado huyo huyo ndo anayemponda. Tuwe makini na watu hawa, tufanye maamuzi sahihi. Hawa viongozi hawa hawapaswi kuendelea kuwepo madarakani, waondoke, waje watu wapya Na mwenyekiti wetu wa bodi na mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo atafute watu wengine wapya wazuri ambao atashirikiana nao ndani ya bodi ili kuiokoa Simba kufika nchi ya ahadi. Otherwise kama hawa wataendelea kuwepo, maana yake tutafungwa na Yanga nje ndani kila mwaka, kila siku.
Dokta,
Na mwezi wa 9 ni ngao ya hisani, Yanga atakwenda kutugonga. Kama hawa watakuwepo tutafungwa. Nakwambia mwezi wa 9 Yanga atatufunga na ubingwa hatuchukui, na ingawa ya hisani atachukua Yanga, na msimu ujao tutapigwa nje ndani na Yanga, na wataendelea kutuita Aviola bonge la dada. Unanielewa vizuri? Usajili wa sasa hivi
za Cuba dokta tunazitaka.
wachezaji zaidi ya 12 wanakatwa ndani ya klabu ya Simba, wanakatwa. Tajiri ameenda kuna kikao, ameuliza mapato na matumizi, watu wameshindwa kutoa mapato, watu wanageuka huku, watu wakia huku, wanageuka huku, watu wakia huku.
Matumizi.
Kwa nini? Kwa sababu kuna matumizi mengine ambayo sio ya elekezi, watu wamefanya, hela zimeingia mifukoni mwa watu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Watu wanakatwa 12. Ukipiga hesabu ndani ya misimu minne, klabu ya Simba tumeacha watu 54.
Ukipiga
Jumlisha watu 12.
hesabu.
Ndani ya misimu minne, klabu ya Simba imeacha watu 54.
Wachezaji.
Imeacha, yani tulisajili tukawaacha 54. Plus ya 12 wanakuwa 66. Tafasiri yake ni nini? Ni kuferi kwa idara au kamati ya usajili. Na za Cuba zilizopewa kamati ya usajili imevunjwa rasmi na Mohamed Dewji Mo. Maana yake tunaferi, ndio ile tunaletea wachezaji waje wakae miaka 10 ndio watupe taji moja. Hatutaki mambo hayo. Tuletee mchezaji mzuri kama Christopher Mabululu akija na kliki. Tuletee mchezaji mzuri kama Faisal ambaye namba zinambeba, sio under 20 yule under 17. Faisal akija Simba, unajua kabisa mchezaji anaingia first 11, ana deliver, anakupa ubingwa. Watoto mchezaji sisi aje kukaa Simba akae miaka 10. Ah, mambo gani hayo sisi bwana? Hao sio mambo ya leo bwana. Sisi Maswa Academy wana shule ya mpira. Hichi kichaka cha tunajenga timu ndio kinachotupumbaza akili watu wengi. Wana Simba tubadilike na tuamke usingizi ambao tumelazwa.
Na
Si tumerogwa nani sisi Simba?
nyie
Sisi tumerogwa nani? Na aliyeturoga inawezekana akafariki.
aliwaroga Simba.
Kafa. Huo ndio kweli kaka. Kwa sababu tunafanya vitu vya ajabu ambavyo ukiviangalia of course havina logic wala mantiki. Tunapeana faraja za uongo uongo, kuongopeana kuongopeana. Mwana Simba anayekupa faraja leo kwamba msimu ujao utafanya vizuri, muokope kama ukoma, tena mkatae. Hii Simba kaka, hii Simba hii, hata aje Mbappe kwa uongozi huu, hata aje Mbappe hatuchukui bingwa, hata aje Mbappe.
Hii Simba yani huku Mbappe winga, huku tumeweka Vini.
Yani huku Mbappe, huku Vinicius Jr, Rodrigo, Ronaldo ndani, Messi ndani, Erling Haaland ndani, Simba tuchukue ubingwa mbele ya Yanga.
Simba mchukue ubingwa. Naomba urudie kauli kwa mara nyingine.
Nakwambia kwa Simba hii ya viongozi hawa wakiendelea kubaki, Mangungu na watu wake, wajumba bodi wale wale, hatuwezi kuchukua ubingwa miaka 10 ijayo, hata tumsajili Kylian Mbappe, Messi, Ronaldo ndani, na Yanga tatufunga nje ndani asubuhi, mchana, jioni, na wataendelea kutuita bonge la dada Viola.
Dokta, taarifa za usajili zinasemaje kwa upande wa Simba? Nani anaingia?
Shemaloni Fondo anaachwa tayari, lakini Fabrice Luamba Ngoma anaondoka rasmi na tayari na pia nimeongea na mchezaji Fabrice mpaka anaondoka, anaachana Simba, bado anadai posho zake klabu ya Simba.
Na naomba urudie hii dokta. Ya kwamba Fabrice Luamba.
Nakwambia mimi nimeongea naye. Ndio maana tukwamba viongozi wajanja wajanja sisi hatufai. Unaona? Hawatufai kwa sababu mchezaji mpaka leo Fabrice anadai hela. Sio peke yake, wengi tu anadai pesa Simba.
Kwa hadi Fabrice ameondoka.
Viongozi wasubiri nini pale? Watupishe. Wameferi kaka. Wewe hujamfunga Yanga tutamwambia nini? Unafunga Yanga na Yanga mara 5, unasema hujui makosa yako. Kweli wewe hujui makosa yako? Yanga anakufunga mara 5, unasema hujui makosa yako. Kwa kweli ni jambo la ajabu sana Fezea. Unakosa ubingwa mara 4 unasema hujui makosa yako.
Dokta, baadhi
Kama tuna viongozi wa aina hii ambao hawajui makosa yao, maana yake hawajui kuiongoza Simba, wanaipeleka gizani, hawatufai, watoke mchana kweupe. Huyo Fabrice anaondoka. Valentino Ouma anaondoka. Agustino Kejefa anaondoka. Za Cuba zinaniambia pia Ateba anaondoka. Unanielewa? Lakini pia wachezaji wazawa wanaondoka baadhi. Unanielewa vizuri eh? Anaondoka pia Joshua Mutale anadiskasiwa. Kuna 50 kwa 50. Wengine waondoke, wengine wasiondoke. Unanielewa? Lakini pia kuna Ateba anadiskasiwa. Wengi wamesema aondoke, kwa hiyo anaweza kaondoka. Lakini pia mchezaji kama Omari Omari Yule kiungo anatoka Mashujaa anaondoka.
Kweli.
Mchezaji kama Hussein Kazi anaondoka. Unaelewa? Edu Charles Barua anakwenda kwa mkopo na Mungu. Unaelewa? Kwa Aishi Manula amejiunga na Azam tayari sasa hivi. Ayub, Musa Pimpin Kamara kwa heri, bye bye. Kwa hiyo tukutane msimu ujao, simu ikienda pre-season na mimi nakwenda mapumziko, na mimi nikapumzike, ikirudi na mimi nitarudi rasmi kwa ajili ya
Wanaoingia baadhi ya majina ambayo yanatajwa.
mpaka dakika hii kuna sintofahamu kati ya Faisal na Simba. Faisal atembea na mikataba miwili. Mkataba mmoja kapewa na mwenyekiti Mangungu anao ili aonekane yeye ndo kamleta Simba, na mkataba mwingine kapewa na Mohamed Dewji Mo. Na yote hajasaini bado.
Faisal?
Anatembea na mikataba miwili mpaka dakika hii. Mkataba wa kwanza amepewa na Mangungu anao kama mwenyekiti wa timu, kama mmiliki wa timu, na mkataba wa pili kapewa na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo. Kwa na mikataba miwili. Kwa anaangalia ofa zote mbili asaini wapi? Na zote ni Simba hizo. Unaelewa vizuri? Hiyo ni Faisal Faisal. Lakini bado kuna scouting kwenye eneo la goalkeeper. Wanaendelea ku scout goalkeeper mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Musa Pimpin Kamara na Aishi Manula ambaye ameondoka. Lakini pili, Simba inahitaji mshambuliaji mmoja. Tatu, Simba inahitaji kiungo mshambuliaji ambaye ni Faisal na mtu mwingine wa nje. Lakini nne, kiungo mkabaji mmoja baada ya kuondoka Gusi Dokejefa. Kumbuka Diblo Mavambo pia anapewa mkono wa kwaheri. Unaelewa? Lakini pia kuna fullback namba 2 na namba 3 pia iko sokoni wanatafuta. So far mpaka dakika hii hadi kufikia tarehe 15 wataanza kushusha mchezaji mmoja baada ya mwingine baada ya kukubaliana, kwa sababu Jumamosi kesho kuna kikao tena kizito kinakaa.
Dokta,
Lakini hivi vikao mimi nilikuwa naona hata hakuna haja kutupostia kwa sababu tuna machungu.
hivi vikao?
Kulikuwa kuna hata haja ya kutupostia picha kwamba kuna kikao kinafanyika. Yaani tunaonekana kama tunafanyana tu chare kwa sababu vikao kama hivi vimefanyika vingi. Kikubwa wangekaa tu kimya kimya, wafanye mambo yao kimya kimya. Wana Simba wakiona mabadiliko, mambo yanakuwa mazuri, hawana shida.
Dokta, natajwa jina la Mudathir. Kuna uhusiano kweli kwamba
Amevutiwa waya,
Mudathir?
amevutiwa waya, Mudathir Waya kuona na magari ambapo anaweza kaongezwa na kikosi cha klabu ya Simba. Kwa sababu ni moja ya viungo wazuri na ni bonge moja ya mchezaji. Mudathir Waya, bonge moja ya mchezaji.
Na kule ameshamalizana na Young Africans.
To me ni is a good player na anaweza akatua Simba Sports Club. Yes, msimu ujao tukamuona amevaa nyekundu na nyeupe. Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri, na kwa upande wa Yanga Afrika tayari washamalizana naye. Kwa hiyo kwa Mudathir kwangu mimi akija Simba ana nafasi ya kucheza.
Mkataba umetamatika.
Kuna wachezaji wengi pale Simba hawamfikii ubora Mudathir Yahya. Kwa hiyo akija Simba is a good player.
Dokta, tuweke nukta kwa leo. Natumai tumezungumza mengi na mengi na mengi na mengi sana. Tutakuja tena kupata wasaa maalum na kuja kuyazungumza mengi. Shukrani ndugu yangu.
Kila la heri ndugu yangu.